Swadakta mpenzi mtazamaji, umewadia wakati wa kukuletea taarifa zetu ambazo tumeweza kukukusanyia siku nzima. Mimi naitwa Victor Kayanda, naye mfasiri katika lugha ya ishara. Leo hii tuko naye Caroline Nyambura, tupate yaliyomo.
Viongozi serikalini wawasuta wabunge waliopinga mswada wa fedha bungeni.
Kwa hivyo wabunge wetu wale wa Kenya Kwanza ambao walipiga mswada huo, mtu asiwatishe. You stood with the future of this country.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti azikwa nyumbani kwake eneo la Yatta, kaunti ya Machakos.
We don't pretend that we are not going to die. We know that we are going to die. I asked on Tuesday and I ask again, will you people stop killing us?
Baraza la makanisa nchini laitaka bunge la kitaifa kutupilia mbali mswada wa fedha mwaka wa 2024.
Challenge both the executive and the parliament to listen to the people.
Na viongozi kutoka eneo la Pwani wasimama kidete kuhusu marufuku ya muguka.
Njia zote tutazitumia, kila njia tutatumia kuhakikisha kwamba tumekataa muguka katika Pwani.
Shukran sana mtazamaji, pamoja na kuwa taarifa hizi unazipokea katika mtandao wetu wa Facebook ambapo tunapatikana kama @UnduguTV Kenya. Pia nakupa fursa uweze kulonga nasi kwa kutuma ujumbe mfupi, nambari ya simu ikiwa ni 0782705705, nami nitakuwa nasoma kabla ya kukamilika kwa taarifa hizi. Tuanze. Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendelea kutetea mswada wa fedha mwaka wa 2024 huku wakiwasuta wabunge waliopinga wakisema watafanya taifa liendelee kuzama katika lindi la madeni. Wakizungumza katika maeneo tofauti, viongozi hao wamewataka wenzao waliopigia kura mswada huo kutotishwa na yoyote wanapojiandaa kufanyia mswada huo marekebisho wakati wa kusomwa kwa mara ya tatu bungeni juma lijalo.
Wale wa Kenya Kwanza ambao walipiga mswada huo, mtu asiwatishe. You stood with the future of this country, where you ensure that our young people are not going to battle debt the way we are battling now. You are setting a firm foundation for our country, a country that is in charge of its own destiny and not a country that is full of debt the way we are witnessing in this current administration.
That is Gen Z for me, or Generation C. They can cry. But we will lazima tutoe hiyo mwiba ndio hii watoto wakule. Kwani watakula nini? So nyinyi muendelee watoto wetu, sisi hatuchape nyinyi na polisi msichape hawa sana.
Finance bill ni ile ambayo inawezesha mahitaji haya yote ambayo mko nayo Wananyandarua yaweze kupata hela ya kukimu miradi hiyo ambayo mnaitisha wajumbe wenyu. Mimi nilifanya hatia kuenda kusema yes kwa watu wetu wa Dagoretti wapate maendeleo. Kama sikufanya makosa, mimi nitasema kwamba yale ambayo yanafanyika kwa wakati huu tusiyachukue kwa nafasi ya siku mbili ama tatu.
Kama mimi mama county, naomba sana wale watu wanalete confusion kwa hii serikali yetu wakome. Sisi kama Mount Kenya tumeamua kushikana mkono kama viongozi. Sisi tunajua ni nini kizuri kwa watu wetu. Sisi mlitutuma bunge tuende tukawatetee, ndio mpate barabara, mpate stima na zile vitu zote ambazo mlitutuma tuende tukawaletee. Kwa hivyo sisi viongozi wa Mount Kenya tukisema ndio, tunajua vile tunasema.
Kwa hivyo mimi nitazidi kuwaomba na hawa viongozi, me I'm ready to walk this journey with all of us. Hatuwezi kuacha mtu nyuma. Hata wale wanapiga kelele, nitatuma hawa viongozi wawatafute wawalete, tuwaambie mmepotea njia, rudi nyumbani, ndio tutembee pamoja. Hata nyinyi ndugu MCAs, me I have tremendous respect for you and I'll work with you.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti amepumzishwa nyumbani kwake leo hii eneo la Yatta, kaunti ya Machakos. Naibu Jaji Mkuu Philomena Mwilu amewaongoza maafisa wa idara ya mahakama katika kumwomboleza Hakimu Kivuti, huku wakiitaka serikali kuu kuimarisha usalama wao wakiwa kazini. Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka ameitaka serikali kuongeza mgao wa idara ya mahakama ili kuimarisha miundo msingi katika idara hiyo.
I never met Monica myself. There are 571 of the magistracy. I do not know each one of them personally. What saddens me is the manner in which Monica died. And all of us who work in the judiciary are mortal. And we don't pretend that we are not going to die. We know that we are going to die. I asked on Tuesday and I ask again, will you people stop killing us? Just stop killing us. And stop killing us either at our place of work. Listen, it doesn't matter. For me, it does not. That Monica was discharging her constitutional mandate from a tent. Her life should not have been taken away while she was doing her work, or indeed anywhere else. Of course, we ought to dispense justice from a securer place than a tent. But the issue here is that one of us, a judge, was killed as she did what she swore to do. And again I ask, stop killing us. Every single judge and magistrate is in danger from senseless people who do not know what the rule of law means. And so I ask, please, don't kill us. We haven't come to kill you from whatever place you work in, doing your own thing. There have been far too many attempts at our lives from our workplaces. And therefore I ask, please stop killing us. And if you think you can kill all of us, those places will be filled by fellow Kenyans. Will you still come and kill them all? It's a primitive person who kills another. Life is God-given, and life should be taken away by God alone. I have mourned Monica, not because I knew her, but because she worked with me in the judiciary for the same purpose, dispensing justice. Now, if anybody is unhappy with what we do, do not kill us. Actually, killing somebody, it's a criminal offense under Section 203 of the Penal Code. And its punishment is death under Section 204 of the Penal Code.
Na viongozi wa baraza la makanisa nchini NCCK wamewataka wabunge kutupilia mbali mswada wa fedha mwaka wa 2024, wakisema utaathiri pakubwa Wakenya walalahoi. Wakizungumza mjini Machakos baada ya warsha ya siku mbili, viongozi hao wamesema kila Mkenya ana haki ya kikatiba ya kuandamana kwa amani, huku wakishtumu maafisa wa polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano ya kupinga mswada huo.
Baada ya baadhi ya Wakenya kuwakosoa viongozi wa kidini kwa kutotangaza msimamo wao kuhusu mswada wa kifedha mwaka 2024, Mwenyekiti wa Baraza la Makanisa nchini NCCK eneo la Mashariki, Askofu Festus Malua, amewataka wabunge na serikali kuu kusikiza lalama za Wakenya kuhusu mswada huo wa fedha. Askofu Malua ameitaka bunge la kitaifa kutupilia mbali mswada huo jinsi ulivyo ili kurejesha matumaini miongoni mwa Wakenya.
The Constitution of Kenya in Article 1, Part 2 provides that the people may exercise their sovereignty power either directly or through their democratically elected representatives. As such, the members of the National Assembly and the Senate, senators are constitutionally expected to faithfully represent the wishes and aspirations of the people in their constituencies. Having closely monitored the spirited engagement of Kenyans on the Finance Bill 2024, we challenge both the executive and the parliament to listen to the people.
Kuhusu maandamano ya kupinga mswada huo, mwenyekiti huyo amesema kuwa kila Mkenya ana haki ya kikatiba ya kuandamana kwa njia ya amani, huku akishutumu asasi za kiusalama kwa kutumia nguvu kupita kiasi wakati wa maandamano hayo.
Article 37 gives every Kenyan the right, peacefully and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket, and to present petitions to public authorities. We are therefore deeply concerned about the manner in which security officers employed excessive force during the demonstrations witnessed across the country this week. Why such force used, yes? Why was such force used? Yet the youth had been peacefully all day long.
Wakati huo, mwenyekiti huyo amewashauri vijana nchini kuzidi kupasha sauti zao katika masuala muhimu yanayohusu taifa kama vile mswada huo wa kifedha.
We call upon all Kenyans and especially the youth to continue exercising restraint and communicate their complaints and recommendations in a peaceful manner. Let each of us arise and play our part in building a nation where every Kenyan can have a productive and a dignified life, just like one described in Micah chapter 4 and verse 4.
Viongozi hao wamezungumza hayo katika eneo la St Patrick Pastoral Center, kaunti ya Machakos, baada ya warsha ya siku 2 ya wanachama wa kamati ya baraza la NCCK eneo la Mashariki. Mary Kyalo, Undugu TV.
Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto ametoa changamoto kwa viongozi wa makanisa nchini kushirikiana na serikali kuu katika kuimarisha makundi ya vijana na kina mama kiuchumi. Akizungumza katika kaunti ya Kisii wakati wa kuadhimisha miaka 10 tangu kuasisiwa kwa kanisa la Gospel Embassy, Mama Taifa amesema serikali tayari imeanzisha miradi mbalimbali ambayo itawasaidia vijana kupata nafasi za ajira.
Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto alitua katika kanisa la Gospel Embassy Chapel, kaunti ya Kisii, kwa ajili ya kuhudhuria sherehe za kuadhimisha miaka 10 tangu kuasisiwa.
Gospel Embassy worship team is here.
Mama wa Taifa akitoa changamoto kwa viongozi wa makanisa kuwa katika mstari wa mbele katika kusaidia serikali ya Kenya Kwanza kusaka nafasi za ajira kwa maelfu ya vijana nchini.
As the church, we have a role to play in the development of our communities by partnering with the government in developing sustainable solutions for our communities. This will ensure that our people flourish holistically.
Bi Rachel amesema kila mmoja anafaa kuimarisha taasisi ya familia kwa kuwalinda watoto na kuwakuza vijana kiuchumi na
When the church and the government work in harmony, we activate the power to transform communities and uplift the quality of life in families. The family, as the fundamental unit of society, plays a vital role in shaping the future of our nation. We must work tirelessly to strengthen our families by protecting our children and empowering our youth, and also by instilling in them the values of integrity, hard work, and compassion. With strong families and responsible youth, Nations thrive socially and economically. We should empower women and youth as they are the key drivers of the micro, small, and medium enterprise sector, MSME. I request that other churches follow the example of the Gospel Assembly Chapel and enable their members to become economically productive. Women economic empowerment is close to my heart, and I aspire to see every woman given the skills, information, and opportunities to transform themselves, their families, and their communities.
Aidha, Mama Taifa akitumia nafasi hiyo kuorodhesha baadhi ya miradi ya maendeleo ambayo imeanzishwa na serikali ya kitaifa ambayo inapania kuwasaidia vijana nchini.
I commend this innovative program, and I believe that in the days to come, this church will be a leading light in job creation, contributing to the achievement of the national government bottom-up economic transformation agenda BETA and the Kisii County Integrated Development Plan under Governor Simba Arati.
Triza Mwende, Undugu TV.
Na mtazamaji, na taarifa hiyo yake Mama Taifa ndiyo inanipa fursa nzuri ya kuweza kuchukua pumziko fupi, japo kabla ya kuondoka, hebu niweze kudadavua baadhi ya jumbe ambazo zimeweza kuingia hapa studioni. Undugu TV mambo yote na watch nikiwa Mathare North Area 4 ni Eno Kombati pamoja na Celestine Kemunto. Mwingine anasema asante Undugu TV matukio, mimi ni Tabitha na Mathayo tukiwa Maralal. Mwingine wa mwisho anasema hai Undugu Matukio, wa Kenya msilale mnapodai haki yetu, ingawa wabunge wetu wametusaliti. Aluta continue, natazama nikiwa Karangatha South Kinangop, ni Paul Mkuria. Na kufikia hapo ndipo nachukua pumziko fupi, japo nakusihi usiondoke kwa kuwa yapo mengi ambayo nitakuwa na kuarifu baada ya muda usiokuwa mrefu.
Ni
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Karibu tena mtazamaji, tuendelee kukupasha. Ukosefu wa chanjo haswa katika hospitali za umma umesababisha mahangaiko miongoni mwa wazazi wanaosaka huduma hiyo nchini. Katika kaunti ya Bungoma, wazazi wanalazimika kutembea ama kutembelea vituo vya afya vya kibinafsi ambavyo vinawatoza fedha nyingi ili kuwapa wanao chanjo. Sasa wanaitaka serikali kupitia Wizara ya Afya kuingilia kati na kutatua utata huo. Immaculate Karemi huyu hapa na taarifa hiyo.
Katika kaunti ya Bungoma, wazazi wamesalia kwenye njia panda kufuatia uhaba wa chanjo haswa katika hospitali za umma. Kina mama wanasema hali hiyo inawaweka wanao katika hatari ya maambukizi ya maradhi.
When we want to opt for the government, especially for the parents who don't have like covers or that financial capability to visit the private institution, when we go to public hospital for the vaccination, we are not able to get all the services that are needed. Sometimes you are able to get half of the vaccines, like KP. Those normal injections are there, but these other things like Rota or any additional services like that influenza is not readily available there. So you find that our children are really coughing, they are suffering with flu.
Wazazi hao sasa wakiitaka serikali kuu kupitia Wizara ya Afya kuingilia kati ili kuhakikisha kuwa kuna chanjo ya kutosha katika hospitali za umma nchini.
Let's also have those vaccinations that are needed on time so that our children can acquire the best startup foundation in health so that they can grow up to be the champs they are. Because it's so demoralizing when we go to the health facility and you are told, "Mama, there is no vaccination for Rota," and you just know how the danger of the child undergoing diarrhea.
Uhaba huu ambao unashuhudiwa kote nchini ukipelekea wazazi kufurika katika hospitali za kibinafsi ili kupata chanjo. Mhudumu wa afya katika hospitali ya kibinafsi kaunti ya Bungoma akisema wanahudumia takriban watoto 50 kwa siku.
In a day, as Bungoma Children's Clinic, we see a total of 50 and above children in a day. And also we see children that's below 18 years, 18 years and below.
Kulingana na baraza la magavana, hospitali mbalimbali zimenakili uhaba wa chanjo aina tano za watoto. Uhaba ambao baraza hilo linasema limechangiwa na kukatwa kwa bajeti ya afya.
Note with concern that the National Treasury intends to reduce the county equitable share by 5 billion from the 400.12 billion allocated in the Division of Revenue, DORA, after a mediated process. This unilateral decision does not only undermine the spirit of devolution, but also jeopardizes the essential services to be delivered to millions of Kenyans.
Immaculate Karemi, Undugu TV.
Viongozi wa eneo la Pwani wamesema hawana imani na mkutano wao na Rais William Ruto kuhusu marufuku ya muguka. Wakizungumza katika mkutano ama katika kaunti ya Mombasa kwenye mkutano wa kujadili marufuku ya bidhaa hiyo, viongozi mbalimbali wakiwemo magavana wa kaunti zote sita za Pwani, maseneta, wabunge na pia wananchi wa kawaida wamesisitiza msimamo wao kuhusu marufuku ya muguka.
Hata baada ya kuahirisha mkutano wao na Rais William Ruto kuhusu marufuku ya muguka, bado viongozi kutoka eneo la Pwani wamesalia kidete kuwa hawataruhusu muguka eneo hilo.
Sasa tukubalianeni hapa ya kwamba tumekuja sote kusimama na msimamo mmoja, na wakati tunaenda mbele tusimame pamoja na huu msimamo mpaka tuhakikishe tumeshinda. Nasema tumekubaliana hapa, kama ni mabavu tunakataa, kama ni kisiasa tunakataa, kama ni kisheria tunakataa. So njia zote tutazitumia, kila njia tutatumia kuhakikisha kwamba tumekataa muguka katika Pwani by all means.
Magavana wa kaunti ya Pwani wakiongozwa na gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir wamesema msimamo wao umesalia ule ule kuhusu marufuku ya muguka.
Our stand remains. As governors, our stand remains.
Ikiwa tukifika tukiambiwa ya kwa hapana, zungumzeni mambo ya regulations, then let it be known ya kwa that is not the stand of the governors.
Gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amesema ajenda kuu ya mkutano wao na Rais Ruto ni kuzungumza jinsi ya uuzaji wa muguka ukanda huo. Amewataka wakazi wa pwani kushirikiana ili kuunga mkono marufuku hayo.
Tumesema hata kama itachukua dakika 5, ajue issue iliyotuleta ni issue ya muguka. Na nimwambie Mheshimiwa Senator Mungatana, sisi tuamini there are many ways of skinning a cat. There can be outright ban, but there are also other ways ambayo tutafanya ili biashara isifanyike. Lakini commitment kama kaunti ya Lamu ni kuwa tu hiyo muguka hatutaki. Na mimi niseme tu kitu muhimu, kuhamasisha watu wetu wawe wako pamoja na sisi.
Viongozi hao ambao wanatarajiwa kukutana na Rais Ruto siku ya Jumatatu wamekutana katika kaunti ya Mombasa na kukubaliana kupiga marufuku biashara ya muguka eneo hilo.
Na hii muguka itakuwa mwisho. Tumetoa azimio mpya kama magavana na wajumbe na mwenyekiti hapa kwamba tutakuwa na makongamano mengi ya sisi kujadili masuala yetu kama jamii ya Pwani, ili wabunge wakiongea kitu huko Nairobi, magavana sote tusimame tuseme tunaunga mkono wabunge wetu, si ndio? Kwa sababu ni ajenda ya Pwani. Msimamo wetu ni ule kwamba tutamuona rais, lakini kama jamii ya Pwani tunasema hatutaki muguka hapa Pwani, na asanteni, Mungu awabariki sana.
Caroline Mwema, Undugu TV.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya ya Umma Mary Muriuki amewahakikishia wazazi kuwa wanafunzi wote walio shuleni watapata bima kamili chini ya mpango mpya wa bima ya SHIF. Akizungumza katika shule ya Mtakatifu Bakhita Kiburia, kaunti ya Kirinyaga, katibu huyo amewataka wazazi kuwasajili wanao wakati mradi huo utakapoanza rasmi ili kuhakikisha wanao hawakosi huduma za matibabu kwa kukosa fedha.
Ni hafla ya kuwatuza wanafunzi waliofuzu vyema katika shule ya wasichana ya Mtakatifu Bakhita Kiburia, eneo la Kianyaga, kaunti ya Kirinyaga. Katibu mkuu katika idara ya serikali ya afya ya umma Mary Muriuki akitumia hafla hiyo kuhakikishia wazazi kuwa wanao watakuwa na bima kamili chini ya mfuko mpya wa bima ya afya ya kijamii ambayo imeratibiwa kuchukua nafasi ya NHIF, huku akisisitiza kuwa mpango huo utawahusisha wanafunzi wote pamoja na familia zao.
We are introducing insurance scheme that is going to be for everybody, because what we want to provide in this country is an accessible, available, affordable, quality healthcare. Ile itashikilia mpaka hao watoto wakiwa shuleni.
Katibu huyo amewahimiza wazazi na walezi wote kuchukua jukumu la kuwasiliana na wanao kwa lugha wanaoelewana vizuri, huku akieleza kuwa kulipa karo pekee hakutoshi katika malezi ya wanafunzi hao.
The parents and guardians, your role in this success cannot be overstated. Your encouragement, support, involvement in your children's education, I have heard the director even tell you, you are the one person who is the confidant to your children, the first person that they run to. So away from even paying the school fee, you can be even very far. You can be staying out of the country and you're just paying the school fee. However, these children need you. They need your touch. They need your conversation.
Katibu huyo aidha amewaonya wanafunzi wa kike wanaotarajia kujiunga na vyuo vikuu kujitenga na matumizi ya dawa za kulevya, akisema kuwa serikali imejitolea kuwapa wanafunzi wote kote nchini elimu bora. Vilevile amewaomba washikadau wote wa elimu pamoja na makanisa kuwashika mkono wanafunzi ili kuhakikisha wamepata elimu bora.
It is important to note that when you go to the university, being pregnant is one, but getting engrossed in drugs and substance is another whole thing that can make you not complete the university. So keep away from vapes, keep away from electric cigars, and keep away from nicotine.
Askofu James Wainaina wa Dayosisi ya Murang'a, ambaye alikuwa miongoni mwa wageni na pia mdhamini wa shule hiyo, ameipongeza shule hiyo kwa matokeo mema na kuwashauri wanafunzi wawe watu wanaoweza kutegemewa na kuaminika katika jamii.
Wale ambao ni wanasaidiana katika kuendeleza hii shule wasaidie hata kufanya upya infrastructure ili watoto wetu waweze kusomea katika atmosphere ambayo ni nzuri.
Masi Sami, Undugu TV.
Tumalizie na hili mtazamaji, wakazi wa eneo la New Kitisuru na Kitisuru Springs Estate wameandamana wakilalamika kuhusu eneo la ujenzi ambayo wanasema liko kwenye eneo la chemichemi lililoko karibu na mto Gatathuru. Wakazi hao sasa wanahofia maafa kutokea iwapo mto huo utapasua kingo zake. Wanasema wamejaribu kupiga ripoti kwa mamlaka ya NEMA bila mafanikio.
And part of what they've done is to backfill the soil, which is blocking one of the sources of the Gitathuru River. And with them doing that, we face the risk of the water backwashing into our estates and causing trouble for us. The other issue we have as well is the fact that the development work is being done very close to the roads, which is going to impact and affect our access. And this is a major road that's being used here. It has been going on for a while. We've raised concerns with NEMA. We've written to them. They've visited the site. Unfortunately, the development continues.
What we are seeing here is they are grabbing this land, and you can see the impact on the environment. If you look around, most of these trees have now dried because they've started backfilling, especially with the long rains. What they would do, they would come in the wake of the night, they would pour mounds of soils to cover this place to basically create an environment for them to build. And we are condemning this in the strongest terms possible, and we are saying it must stop. Whoever is concerned must stop and must be brought to book and basically held accountable for whatever damage is happening.
Na mtazamaji, na sasa hebu niangazie ujumbe ambazo umeweza kutuma. Namuona Hey Undugu TV, nafuatilia matukio nikiwa Kawangware, ni Andrew Ombele na Rina Ombele, tunawapenda sana. Mwingine anasema Wakenya tukae kama ndugu, kwani hakuna aliyechagua kuwa kabila fulani. Ni Saratas Makoha ambaye anatokea Ludodo, Moi's Bridge, County ya Kakamega. Mwingine anasema hayo Undugu TV, ni Patrick Nyaga kutoka Embu. Tunaomba gavana wa Murang'a Mheshimiwa Kang'ata aandike ama aandikie serikali barua nyingine. Mwingine anasema heko Undugu TV, viongozi wa makanisa wangekuwa katika mstari wa mbele kuongea na serikali, haswa Rais William Ruto, badala ya kuongea tu kama wanasiasa. Vile vile tuache kutisha wabunge ambao walipiga kura ya ndio, ni kwa kuwa ni uhuru wa kidemokrasia. Hata waliopiga hapana wasishutumiwe. Ni Elda Mugambwa. Mwingine anasema anaitwa Juliana Ndunge, watching Undugu TV kutoka Lungalunga Boda, tuko ndani kabisa. Na ndivyo nakamilisha taarifa zetu kwa siku hii ya leo. Mimi nafahamika kama Victor Kayanda. Caroline Nyambura amekuwa katika lugha ya ishara na kutakia usiku mwema. Tukutane hiyo kesho, Mola akiridhia. Kwaheri kwa sasa.